Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Duniani kuna mambo mengi sana. Natumaini kwamba ukiwa wewe ni mtafutaji, basi kwako ni easy sana kujua ni kwa nini watu kila siku wana hustle ile mradi kusogea au kufanikiwa katika yale ambayo wanahitaji. Mimi naitwa Chiwaga, hilo ndo jina langu. Hii ni Gen X Online TV na kukumbusha kama hauja subscribe, basi subscribe ili wa kwanza kupata stories, updates na matukio mengi ambayo yanakuwa yanaendelea. Leo nimekuja kukutana na mtu ambaye naweza kusema pia vile vile ni mmoja ya wanaharakati ambao sisi tunamsikiliza sana kwenye radio na anafanya vizuri, anaitwa Emmanuel Kapanga. Natumaini watu wengi sana wanamfahamu kupitia kipindi cha Ubaoni kupitia EFM. Hili leo si jambo kubwa sana, kuna vitu vingi sana kavizungumza, lakini kupitia yeye hapa tunaweza tukapata vitu vipi ambavyo labda hauvifahamu. Mambo vipi bro?
Ah, fresh, nimependezwa na hiyo link yako ya mwanzo. Umetisha sana, hatari sana.
Okay, mimi natumaini kwamba tuanzie hapa. Kuna vijana wengi sana ambao wana talenti ya utangazaji, lakini pia vile vile hawajasomea uandishi wa habari. Hawa watu ni watu wawili tofauti. Wewe unamzungumziaje mtu ambaye ana talent ya utangazaji lakini uandishi wa habari hajausomea?
Ukitazama tasnia yetu sasa hivi ilivyo kwa miaka ya hivi karibuni, yani ukirudi nyuma 2010 kuja huku mpaka sasa 2020, utagundua waliopo kwenye tasnia ya utangazaji wengi ni wale ambao wana vipaji, hawakupita darasani kabisa, au kama wamepita darasani ni baada ya kuanza kwanza kusikika, alafu mazingira yakawalazimu waende darasani. Mimi kwangu naamini kwenye chochote kile, sio tu utangazaji, kipaji kinafanya vizuri zaidi ya darasani. Darasani unaenda kupata tu miongozo, ikifanya iki usifanye, ikifikia hapa fanya hiki, ile miiko ile unaipata darasani. Mtaani huku labda utakuwa una skills tu, yani una ujuzi wako, lakini ile miiko ile unaipata darasani. Watu wanaofanya vizuri hasa ni wenye vipaji kuliko darasani.
Okay. Mimi maana ya kuuliza hili swali ni kwamba tukizungumzia katika media ambao wanafanya wewe kazi, kuna watu wengi sana ambao labda kwa sisi na uelewa wetu tunaamini kwamba labda hawajapita darasani, lakini ni watu ambao wana fan base kubwa sana, wanafuatiliwa sana. Hivi kitendo cha kuwapa wale ambao sisi miongoni mwetu tunaamini labda hawana ile taaluma, lakini wana uwezo mkubwa wa kuzungumza na wakasikilizwa, inakuwa ina mantiki sana kibiashara, au pia vile vile inakuwa ina mantiki sana kuwafundisha watu ambao labda wana taaluma lakini talent hawana.
Ukiangalia kikweli ni jambo ambalo linaumiza sana, na mimi najua msingi wa swali lako, najua kwa sababu tumekaa mtaani, tumetokea mtaani, wazazi au sisi wenyewe tulipambana kuhakikisha tunapata knowledge ya hiki tunachokiamini kitatutoa, lakini nafasi zetu kuna watu wamezicover, alafu sisi ambao tumepita kwenye viwanda vya tasnia, yani kwenye majiko yale, kwenye vyuo, tuko nje ya mfumo, inauma sana.
Ndio.
Lakini ukitazama walio wengi ambao wameingia kwenye hii tasnia kwa kupitia majina yao, ndio wanauza sana wanauza sana kwa sponsors. Leo hii mimi napenda kumtolea mfano mtu ambaye niko naye, Mpoki. Mpoki wakati anaingia ilikuwa hajasomea chochote kuhusiana na uandishi wa habari, lakini ukienda kwa sponsor ukamwambia kwenye kipindi changu mimi naomba uweke tangazo kwa sababu nitakupa mileage nzuri kwenye kukupromote. Unajua mimi kwenye kipindi changu nipo na Mpoki pale, yani mtu wa Yes, umeelewa?
Yaani kama kuongeza udambu hivi.
Kwa hiyo hata mteja huko unaenda kuchukua tangazo lake, ukimwambia bwana mimi niko na fulani kwenye kipindi, jina lile kwa mfano la Mpoki analisikia tangu yeye anafuatilia comedy, anafuatilia, yani anamfahamu Mpoki. Kwa hiyo anaamini kwamba kwa umaarufu wa Mpoki, kwa fanbase ya Mpoki, biashara yangu pale itapenya. Kwa hiyo hii inakuwa ina faida kwa anayeleta tangazo lake.
Okay. Lakini sasa tuzungumze. Mimi hapa nimeanza game labda naweza kusema 2020 19. Wewe 2009 uliingia kusoma, ukamaliza ukaingia kwenye kutafuta, lakini kuna muda mwingi sana watu hawamfahamu Emmanuel Kapanga. Kuna haso nyingi sana Emmanuel Kapanga akazipitia, watu wanachukulia easy tu sasa hivi kwa EFM.
Ni kweli.
Unaweza kusema kwamba utofauti kati yako wewe au kati yenu nyinyi ambao mlikuwa 009 na sisi ambao tumekuwa 102 au 1012, nazungumzia 2015 kwa 2009 kushuka chini, kuna utofauti gani katika kutafuta haswa katika tasnia yetu ya uandishi wa habari?
Mimi nikilitazama hilo naona kwamba sawa, nyie mnapitia ugumu sana sasa hivi, lakini sisi pia tulipitia ugumu sana. Kumbuka miaka ya, unajua mimi kama ulivyosema, yani mimi 2009 wakati nasoma tayari nikirudi likizo nyumbani nilikuwa nipo kwenye kazi, nafanya kazi. Niliaminiwa mapema sana. Na ugumu ambao nilikuwa nakutana nao ni kuja kutoboa hapa Dar. Mimi nilishawahi kuja hapa mara kadhaa, lakini nikawa nakutana na ugumu kwenye media mbalimbali kutokana na kwamba hakuna anayenijua. Umeelewa eh? Sasa ugumu huo sasa hivi kidogo kwa nyinyi wenzetu mnapata kidogo auheni, kwa sababu EFM ukitaja kuna Ima hapa, unajua hata namna ya kuingia unaweza kusema sijui, umenielewa.
Inakuwa rahisi kidogo.
Lakini miaka yetu sisi ile kuna majina makubwa ambayo yenyewe kwanza huwa yalikuwa kuyasogelea sio mchezo, ujue. Huwezi kuyasogelea. Walikuwa wana ulimwengu wao wanaishi, yani. Si watu wa kuonana na sisi wanyonge kabisa, umetoka Ifakara huko hakujue nani. Kwa hiyo angalau yes, angalau sasa hivi nyinyi wenzetu unaweza ukampigia taima, bwana vipi ikitokea chance hapo?
Mikumi ndani ndani.
Lakini sisi miaka ile unampigia Godwin Gondwe, mwambia bosi hapo ikitokea chance hapo, au unampigia mtu kama Gardner, ni uongo, kuwafikia watu hao ilikuwa ngumu.
Okay. Turudi nyuma kidogo. Naweza kusema mimi nina utayari wa kuwa mtu fulani, nikapata support kwa watu ikawa rahisi. Mwaka 2020 tumemwona Emmanuel Kapanga amerudi kwao akagombania kuwa anataka ubunge.
Ndio.
Sio jambo rahisi na sio jambo la kusema unashawishiwa na watu wawili. Kuna uthubutu ambao sisi tunauhitaji ili mradi tukuone. Unaweza kutupa siri moja au siri mbili za nini kilikufanya ulijiona, uliona nini yani mpaka ukaona nafaa mimi Emmanuel Kapanga kurudi nyumbani na kugombania kuwa mbunge?
Mimi hii ndoto ya kuja siku moja kuwania kuwa kiongozi kwa ujumla ni ndoto ambayo nimeiota muda mrefu sana, na nikiwa mdogo tu hivi nimetoka tu chuoni na nini, mwaka 2010 nakumbuka mimi niligombea udiwani. Unaweza ukaona mimi sikukurupuka hii. Niligombea udiwani kata moja pale nyumbani pale, na kwenye kipindi kile ilikuwa kura za maoni mnapiga huko huko kwenye kata, hakuna wajumbe wa sasa hivi hao wa kuteuliwa.
Ambao wanaonyesha dhahiri wana iko hivi iko hivi, ndio
Hapana, kipindi kile ilikuwa tu kila mwenye kadi anaenda kupiga kura. Mimi nilishika nafasi ya pili, kwa hiyo sikufeli hivyo yani, nilikuwa najiamini, nilifanya. Na lengo langu mimi ni kuhakikisha kuna mambo nataka nibadilishe kwenye jamii yangu, hasa ya wana Kilombero. Kuna vitu mimi naona mbona mimi nikikaa pale naweza nikafanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi na hili jambo likaenda. Naweza nikabuni miradi, naweza nikakaa na vijana nikawaambia tufanye hiki, tufanye hiki, kwa sababu mimi kijana msoto niliopitia kuna mambo nimejifunza. Mambo haya ukimfuata mtu tu kijiweni hivi ukamwambia bwana 1 2 3 hivi, ataona huyu naye vipi huyu.
anaweza asikuelewe kwa haraka pia.
Lakini kwa kupitia platform ya uongozi ambao wao pengine watakuwa wamekubariki nayo umepata, ukizungumza nao wanaona kiongozi wetu anazungumza. Ingawa najaribu kupenya penya kuwaambia ndugu zangu bana tufanye hivi tufanye hivi. Mimi nimewashawishi vijana wengi sana wa mtaani kabisa kule kuweza kupata vitu vya kufanya, kushauriana hiki fanya hiki fanya kile. Kwa hiyo mimi kitu cha uongozi kipo ndani yangu, na ndio maana ilipofika mwaka 2015 wakati wa mchakato wa uchaguzi nikasema mwaka huu naomba niutumie kujifunza, sitofanya chochote. Umeelewa? Kwa hiyo mwaka huo sikuweza kushiriki, mwaka 2015 sikushiriki chochote. Nikasema kwa mimi najifunza tu ili niweze kufanikiwa nifanye nini. Kwa hiyo nikawa naangalia. Kwa hivyo fika 2020 nikasema huu ndo mwaka wenyewe sasa.
Acha nithubutu tena kwa mara nyingine.
Ikabidi nikathubutu namna hiyo, lakini kilichotokea kila mmoja anafahamu wajumbe walichofanya. Yeah.
Wajumbe kwako wewe unazungumziaje wajumbe? Kwa sababu kwenu humu ndani wajumbe imekuwa kama ni sehemu ya kama sasa hivi kama jingo fulani hivi, wajumbe sio watu wazuri, wajumbe ni kama wajuba. Si wewe tu, alizungumzaga Steve Nyerere, amezungumza hata Mpoki, Anazungumzaga mengi sana, lakini mwisho wa siku wajumbe hawaelewi yani. Wewe unawazungumziaje wajumbe kwa sababu ulishaingia katika kinyang'anyiro?
Kwa kweli wajumbe ni watu wazuri sana. Watu wazuri sana.
Hiyo kwako.
Yeah, mimi kwangu nawaona ni watu wazuri sana. Kwa sababu eti sio kwa vile hawajanipendekeza mimi niwaone ni watu wabaya. Mimi kwangu wajumbe ni watu wazuri. Siwezi kuwaita wajumbe watu wabaya. Zingine huwa zinakuwa jokes tu. Lakini unajua wajumbe wametufundisha kwamba kama kweli wanataka kutuongoza, sawa eh?
Ndio.
Ishi basi mambo yetu.
Kama sisi tunavyohitaji.
Sio unasubiri uchaguzi wewe ndio uje.
Okay.
Kama umetuletea vitu vyako tutachukua.
Hatuwezi kuacha.
Hatuwezi kuacha, sisi tuna kazi navyo hivi.
Ndio.
Lakini itakapokuja kwenye swala la kuamua, tutamwangalia nani huwa tunaishi naye.
Na vigezo vya kusimamia.
Wewe jaribu, yes, jaribu kufuatilia walioshinda wote. Utagundua ni wale ambao walikuwa wapo karibu na wajumbe, walikuwa wapo karibu na wapiga kura. Ndio hao wametoboa, hakuna siri yoyote. Wewe angalia wanaolalamika ni wale ambao wamehisi kwamba uchaguzi ni zile tarehe za kuelekea uchaguzi.
Ndio.
Hapana, uchaguzi sio chumvi useme ukiweka tu kwenye mboga inakolea hapo hapo.
Okay.
Ni mchakato ambao unatakiwa ujenge kwa muda mrefu mpaka upate mafanikio.
Umeiona hiyo, anasema kwamba wajumbe ni watu wazuri, na mimi nakubaliana na hilo kwa sababu mjumbe hawezi kukupa tu mamlaka, yani baada ya miaka 5 kwenye game unarudi tena, miaka 5 kwenye game unarudi tena, yani wewe uonekane mpaka uchaguzi, itakuwa haina maana. Tuzungumzie hili ambalo kuna watu wengi sana mtaani, haswa wazazi wetu ambao sisi wanatuangalia. Watu wa media ni watu ambao wakisema kitu kinakuwa kinafika kwa haraka sana. Wewe ni miongoni mwa hao. Hili jambo limekaa vipi? Watu wengi sana ambao wapo kwenye industry wanasikilizwa, wana fan base kubwa kuingia kutaka ujumbe, lakini wapo kwenye chama kimoja tu. Yaani kwa maana unahisi kuna demokrasia ambayo hapo inatendeka kwa upande wako. Najua umenielewa ninachomaanisha.
Naomba nisaidie tena watu ambao wapo kwenye tasnia ya habari lakini
Ya habari, burudani, kuna watu wengi sana. Tena kuna tunasema kama wimbi kubwa la wasanii, hasa tuwaike hata watu wa media humo mtu wachanganye, wameenda kusimamia sehemu moja.
ndio.
Inaonyesha kabisa kuna nguvu imeelekea sehemu moja. Kwa upande wako chama fulani, wewe unahisi kisheria, labda tuzungumzie kwa sisi waandishi, ina make sense labda kiupande wako, au unahisi hii ipo, wache mtu afanye anachokipenda?
Aha, yani wana support chama fulani. Okay. Unajua kwenye hizi
Ndio.
kazi kila mmoja anakuwa na malengo yake.
Yep.
Kuna mwalimu ambaye yupo darasani sasa hivi anafundisha, lakini ndoto yake ni siku moja aje kuwa askari. Sawa eh?
Ndio.
Mwalimu huyu ukimwambia kwamba wewe unatakiwa uwe unafundisha tu, unakuwa unaikanyaga ndoto yake. Vivyo hivyo kwa wasanii au kwa wanahabari. Kuna mtu yupo kwenye tasnia ya habari, sio kwamba haipendi, anaipenda, anaifanyia kazi, lakini kila mtu ana malengo yake. Anasema siku moja mimi nitakwenda kufanya mabadiliko kwenye jamii yangu kwa kupitia nafasi ya uongozi. Unaweza ukafanya mabadiliko kwa kutumia nafasi yetu ya uandishi wa habari, lakini unapokuwa kwenye nafasi ya uongozi unakuwa karibu sana na wale ambao unataka uwafanyie mabadiliko. Sasa kwa kupitia haya ndoto hizi, sitoshangaa kusikia mtu yoyote akienda kugombania ile ambayo anaamini hii ni ndoto yangu na itanisaidia.
Okay, lakini naweza labda nikachangia jambo, lakini katika kuchangia nikurudishie swali tena. Mimi natumaini kwamba mfano mimi ni mtangazaji labda wa Gen X. Gen X tuna support kila kitu, yani hatuangalii wapi wala wapi. Nikisema huu muda sasa hivi mimi sitaki kuitumikia tena Gen X, nataka nifanye issue ambazo zinahusu siasa. Na siasa kama unavyojua lazima uwe na sehemu moja ambayo unaipendelea. Kwa nini msifanye nao si mtangazaji tena nasimama kwenye siasa? Kwa sababu hata nikirudi kwenye kutangaza, jamii kubwa ya watu ambao watakuwa wananiangalia watajua kabisa mimi ukiniambia kuhusu chama X nitakuwa sisifi, lakini ukiniambia kuhusu chama A nitakuwa nashangilia. Kikitolewa kitu nashangilia. Kwa hivyo hata mtu wa chama A akija atajulikana ni mwenzangu, akija chama X anajua kabisa anafanya naye, lakini si mwenzangu. Nyinyi mnaionaje hilo?
Swali zuri na limekuwa linawaumiza watu wengi wakati wa kujibu, hasa sisi ambao tunafanya hii kazi. Lakini kiukweli kabisa hata miongozo ya utangazaji inatutaka tuwe neutral tunapofanya majukumu yetu. Naomba nielewe vizuri, tunapofanya majukumu yetu.
Majukumu ukiwa ndani ya kazi.
Sawa eh?
Yeah.
Sidhani kama niliwahi kusikika hata siku moja nikionyesha chembe ya upendeleo kwa chama fulani Katika kipindi changu chote cha kufanya kazi. Na pia watu wajue kwamba katika kuelekea ule mchakato nilijitoa kabisa, sikuwa nafanya mambo ya media. Nilikaa pembeni kwanza kwa muda wakati naipigania ndoto yangu hii nyingine. Na ndivyo watu wengi walivyofanya. Hauwezi kuwa unakwenda unarudi, unakwenda huku unarudi, nafikiri hapo utajipendelea. Lakini mimi nilikaa pembeni kabisa kwa muda ili niweze kufanyaje? Kufanya hili. Sasa hii ya kurudi na watu watakuchukuliaje, hii inategemea sasa na wewe kwanza unavyojiweka.
Na mitazamo yao. Ndio.
Wapo watu ambao huwa wanaelemea kwenye upande fulani na hawajatia nia kabisa. Wewe unasikiliza radio, unatazama TV, unaweza ukaliona hilo. Hawajatia nia popote, chama chochote kile. Lakini katika utoaji wa taarifa zao kuna upande wanaegemea.
Ndio.
Na wao wapo tu hawajatia nia. Lakini wapo ambao tumetia nia na tumerudi kwenye kazi.
Na mnajulikana kabisa mmetia.
Inajulikana tumerudi kwenye kazi. Sijawahi kuonyeshwa kidole hata siku moja au kupata comment mbaya ya Instagram kwamba wewe mbona kwenye hili umependelea chama hiki. Haijawahi kutokea. Maana yake ni kwamba mimi nazingatia miiko yangu ninapokuwa kwenye microphone kama hivi, mimi naangalia natakiwa nifanye nini. Na je, nilipokuwa kule natakiwa nifanye nini? Mimi naweza kuvigawa na najua watu wengi wanaweza kuvigawa.
Anaweza kuvigawa na anajua watu wengi wanamfikiria vipi, kwa hivyo hawezi kuwa negative, lazima atafanya kitu ambacho kipo positive.
Sijapata lalamiko bado. So far sijapata lalamiko lolote la kwamba unakipendelea chama hiki kwa sababu wewe ni mwanachama wa chama hiki. Sijapata hilo lalamiko.
Mimi nina maswali mawili, natumaini hata ananiangalia sasa hivi natamani kufahamu. Unamzungumziaje Kitale? Kitale na wewe kuna ajenda gani? Yani Kitale kama Kitale unamzungumzia vipi katika maisha yako ya sanaa, ya kazi, yani media? Kwa sababu kuna siri ambayo imejificha. Watu wengi sana wanaweza kusema Kitale kuna kitu na brother Ima. Sisi nataka tufahamu kupitia Gen X.
Nani kakwambia uulize hili swali? Mwenyewe huwa hapendi Kitale. Kitale huwa hapendi, ila anyway, acha tu niseme kwa vile umeuliza. Kitale ndiye aliyeniunganisha mimi hapa EFM.
Ndio.
Na unajua wakati nafanya kazi Radio Pambazuko kule Ifakara, mimi nilikuwa naandaa sana matamasha ya kuita wasanii kutoka Dar es Salaam. Wasanii wengi, yani asilimia kubwa wanao maarufu sasa hivi, mimi nilifanya nao show na matamasha yani wakiwa underground kabisa, wengine ndo wanatoka au wengine walishakuwa maarufu.
Ndio. Ndio.
Sasa Kitale ndiye msanii ambaye ilikuwa nikimuita anapata sana hela. Yaani nikimuita Kitale kwenye show, yani uwanja unajaa yani.
Ndio, ndio. Okay.
Yani yeye Kitale alivyo kipindi kile mambo yake ule uteja wake, akaja akatoa ngoma zake zile dude noma sijui na nini vitu kama vile.
Na mambo yake.
Yaani akifika uwanjani yani siku ambayo yeye anakuja watu wamejaa redioni wanataka kumuona kuanzia kwenye interview mpaka uwanjani. Nilikuwa napata hela sana. Sasa wakati namfanyia interviews, kila anapokuja alikuwa tukimaliza interview off air ananiambia, afu wewe mbona wewe huku unachelewa huku?
Njoo da kwanza.
Njoo da. Nikamwambia da tena eh. Sasa mimi da nakuja naingilia wapi? Akaniambia njoo tupambane. Wewe huku unachelewa huku. Mimi nikamwambia mimi nadhani sichelewi, ila natengeneza kwanza misingi vizuri ili nikifika huko mjini nisije nikaonekana kuna vitu haviko sawa.
Ndio.
Sasa wewe kwa wale unaowaona mjini na mimi unaniongezea kitu gani ili niweze kuwa sawa na wale?
Ni best ya.
Kitale akaniambia wewe tayari, njoo. Hiyo nakumbuka ilikuwa mwaka 2011 2012 hivi.
Ndio.
Ilipofika 2013 nilifanya naye show ya mwisho ambayo kabla sijaja mjini sasa.
Ndio.
Nilivyomaliza interview naye akaniambia hivyo hivyo. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akaniambia sikia. Kipindi hicho tayari alikuwa ashaanza kunitumia hivi vimkude Simba hivi.
Ndio, ndio.
Ananitumia mimi nacheza redioni kwetu kule.
Ndio. Vilianza kule Pambazuko.
Mimi nilianza kucheza radio Pambazuko mwaka 2013 hivi mwanzoni.
Ndio.
Nilikuwa navicheza. Sasa akawa siku moja alivyokuja akaniambia, alafu Ima nilisahau, naomba vile vikaushie vile, usivichezeshe tena.
VCA.
Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kuna bosi amevitaka vicheze kwenye redio yake. Ndio hii redio nilio sasa EFM. Nikamwambia kuna bosi amevitaka yeye. Akaniambia kwa hiyo hivyo Ima vikaushie hivyo, sije kuonekana nimepiga kazi huku na huku. Nikamwambia sawa. Akaniambia kwenye hiyo hiyo redio pia naenda kukupambania utapata nafasi.
Ndio.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo alivyorudi da akaanzisha maongezi kidogo na mkurugenzi wetu Francis Caesar Majizo kwamba bana kuna dogo mmoja yuko Ifakara huko bana, hatari sana huyo.
Ana uwezo mkubwa.
Alinipamba na maneno haya mimi sikuyasikia kwa Kitale, niliyasikia kwa bosi mwenyewe siku ambayo nimekutana naye. Sasa Kitale baada ya kufanya mambo yake ya kuyaweka sawa akanitumia namba mimi ya Majizo.
Ndio, ndio.
Hivyo nitumia namba nikamcheki. Nikamcheki, ilikuwa nakumbuka nilikuwa nimetoka kwenye kipindi changu cha usiku, nimetoka saa 2.
Ndio.
Nikamcheki, yeye alikuwa anapiga. Unajua Majizo alikuwa anapiga mwenyewe michiriku kipindi kile radio inaanza. Kwa hiyo ilikuwa saa 2 nilivyompigia akaniambia nani mwenzangu, nikajitambulisha natokea hapa hivi shida yangu hii, akaniambia okay, nitakupigia saa 5 usiku wewe baada ya kumaliza kipindi, maana nipo kwenye kipindi.
Usiku.
Kaambia it's okay. Basi nikawa nimeacha. Mimi nikasahau kabisa, nikasema hey, boss tena akupigia huyu, mimi nitamtafuta kesho.
Ndio.
Basi ilipofika saa 5 na dakika kama 15 hivi simu inaita.
Ndio.
Na mimi nakumbuka nilimsave bosi redio da.
Ndio, ndio.
Sikuwa hata najua hiyo radio inaitwaje. Sikuwa namjua jina lake anaitwa nani.
Ndio.
Nilimsave tu bosi redio da.
Da.
Basi anapiga kweli bwana, nikapokea ile. Halo, bwana, nakumbuka unaniambia unaitwa Ima, nikamwambia ni mimi. Nikamwambia niambie nimetoka saa hizi. Umeona? Kwanza nilishangaa, bosi mmiliki tena wa radio tena anakupigia wewe alafu anakuuliza unasemaje bwana? Basi kabidi nijieleze. Nikamwambia bwana, mimi naitwa fulani hivi na hivi, na uwezo 1 2 3 na namshukuru Mungu kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Bwana Kitale alikuja huku mara kadhaa, huwa ananiambia 1 2 3.
Tatu. Na mimi nikaona inafaa nije.
Na mimi nikasema nisilaze damu. Kwa hiyo nikamwomba namba yako, akaniambia hivi. Akaniambia na kutumia email sasa hivi nitumie demo zako. Kipindi hicho huko mimi natumia modem ambayo huwa naunga shilingi 1000 au shilingi 500 kwa ajili ya kupita pita Facebook tu kuangalia watu wameposti nini. Unajua 2012 ile Facebook on fire.
Ya, alikuwa ndio, ndio.
Kwa hiyo sikuwa na bando kubwa. Alafu nahitaji kumtumia demo ambayo ina uwezo inachukua GB nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa saa 5 ile nilishindwa kumtumia. Sikuwa na bando la kutosha.
Ndio, ndio.
Kila nikituma inagoma. Nikampigia nikamwambia bosi, hapa sina internet. Umeelewa? Siwezi kukutumia hicho kipindi. Ila mimi na kazi hiyo mimi naitaka. Mimi kesho nakuja Dar. Saa 5 usiku hiyo namwambia hivyo. Akasema, unakuja Dar kwa ajili ya kazi tu ya kutuma, si uvumilie utume kesho. Nikamwambia sitaki iingie tena figisu figisu nyingine hapa.
Naweza nikaikosa kazi.
Mimi acha nije. Basi akaniambia kama unaona inafaa njoo. Basi kweli bwana, mimi usiku ule nikaandaa safari, asubuhi 11 nikaingia kwenye Alsaidi mimi mbio mpaka Dar es Salaam. Saa 9 niko hapa, nikampigia bosi nimefika. Da, alafu mna bahati sana. Umeona huyu dada huyu? Dada Helen, samani, naomba nikuingize kwenye maongezi yangu. Unaona huyu dada?
Karibu dadake.
Huyu dada ndo kwa mara ya kwanza nafika EFM kanipokea huyu.
Shikamoo.
Sogea tu, sogea tu dada.
Karibu, karibu, karibu.
Yaani umepita na Mungu. Kama tulikuita. Huyu dada, hiyo safari yangu nakwambia nimekuja mjini sasa.
Ndio. Ndio, ndio.
Sawa bana eh? Nimefika tu hapa da. Nikampigia bosi nimefika, akaniambia njoo redioni, simjui.
Ndio.
Kama nilivyokuambia mwanzo. Akanielekeza hapa nikawa nimefika. Nikaulizia kwa dada wa matunda hapa nikawa nimefika. Nilipofika, nimefika mapokezi nimemkuta huyu dada. Huyu dada mimi kabidi nikaigiza kama nilomfuata namjua.
Ndio.
Umeona? Nikamwambia dada nimekuja hapa kuna mtu naongea naye unamjua? Nikamwambia yeye namjua. Anaitwa nani? Nikamwambia mwenye hii redio. Hata jina simjui. Mwenye hii redio. Basi dada akamwambia kama una appointment naye, kwa hiyo unafahamiana naye, una appointment.
Unafahamiana naye?
Nikamwambia yeye. Akamwambia basi kama unafahamiana naye na mmeongea msubiri hapo akipita utamuona. Mimi simjui bosi. Dada katulia endelea majukumu yake pale mapokezi. Bosi kapita mimi simjui. Akaondoka zake. Sasa amepita dada ndo ananiuliza, "Uliniambia bosi unamjua?" Nikamwambia yeye namjua. Umemuona hapo? Nikamwambia bado sijamuona. Akaniambia wewe umjui, ungeniambia ukweli. Hakunitoa. Akaniambia ungeniambia ukweli. Katoka huyo hapo ndo bosi mwenyewe.
Alikuwa anatoka au alikuwa anaingia ofisini?
Alikuwa ametoka, anatoka ofisini, nafikiri kwa lunch time muda ule.
Ndio, ndio.
Alikuwa hajatoka mchana, kama nilivyokuambia saa 9 nilikuwa nimefika hapo. Kwa hiyo alivyotoka kabla hajarudi akaniambia akifika hapa sasa nitakutambulisha. Ndo akanisaidia huyu dada huyu. Umeona?
Ndio, ndio.
Akaniambia bwana boss, samahani, huyu anaitwa fulani fulani. Ah, ni wewe.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tumeclick tukaendelea. Dada asante sana. Nakumbuka kile kitendo. Nakumbuka sana. Anaitwa dada Helen.
Toa shukrani zake hapa, malizie kwa sasa.
Nakumbuka dada yangu. Naojiwa hapa sasa katika story yangu nikasema kuna kipengele wakati naingia mjini ilikuwa 1 2 3 na wewe ndo unapita hapa.
Ndio.
Nikasema nikushirikishe kwenye hili. Ilikuwa kweli au unaogopa?
Yeah. Ni kweli kabisa.
Asante.
Asante dada. Haya. Umeona eh?
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo bana. Nilivyoingia hapa bosi akaniunganisha kwa mtu mmoja anaitwa Dickson Ponela Dizo. Yeye ndiye programming manager hapa, anasimamia vipindi. Akamwambia sasa msikilize huyu kijana ametoka Ifakara huko bwana. Kitale amemsifia sana huyu.
Ana uwezo mkubwa.
Yeah. Kwa hiyo kweli bosi alivyonisikiliza akaona kuna kitu. Akamjibu pale pale tu, bwana, chuma hiki bwana.
Hiki chuma hiki sasa tabidi tukitafutie tu namna. Kwa hiyo kwa kuwa vipindi vilikuwa tayari vimeandaliwa tena, unajua radio ikiwa inaanza, vipindi vimeandaliwa, hakuna pa kufumua, hakuna nini. Nikaambiwa wewe sasa utakuwa unamsaidia Bwana Mawanja kwenye kipindi cha Ubaoni, wakati huo host ni Gardner Habash. Kwa hiyo mimi nikawa namsaidia kwenye production Mawanja. Baada ya hapo ndio hivyo nikawa naingia ingia kidogo kwenye kipindi, Gardner akawa amenipenda, akawa ananifundisha na nini na nini. Mwisho wa siku Gardner alivyoondoka wakaniachia kipindi mimi mpaka leo. Kwa hiyo Kitale mchango wake ndio huo.
Okay. Okay. Historia ni pana sana. Natumaini kwamba wewe umeenjoy sana. Nilikuwa na swali kubwa sana natamani kumuuliza, lakini lazima tu nimuulize sababu ukimpata leo, kumpata tena siku nyingine atakuwa na mambo mengine zaidi ya haya. Mi brother, nitaka nizungumzie hapa hapa, tumia dakika moja tu kuzungumzia hichi kabla tujamalizana nao pale wadau wetu, kwamba wewe ulivyokuja EFM ukaingia hapa, sisi historia yako tunayo bwana, lakini kuna watu kule labda hawafahamu. Ulifika ulikutana na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, Bikira wa Kisukuma.
Yeah,
Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana kipindi cha Ubaoni.
ni kweli, ni kweli.
Lakini pia vile vile alikuwa Gardner Habash ambaye pia vile vile tunafahamu hatari lake. Ni ugumu gani ambao wewe ulikuwa ukiuona? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa muandaaji, ulipata nafasi hiyo ya kuwa producer. Nini ambacho kilikusukuma kusema mimi ni hustler na lazima ni hustle, hata kama ndugu yangu Bikira Kisukuma yupo, brother hapa Gardner Habash nilikuwa namuona kwenye namsikiza kwenye radio na kumuona kwenye TV, lakini lazima mimi hapa nikae na lazima nipate nafasi.
Kwanza mimi Gardner ni mtu ambaye nampenda, yani siwezi kuacha kusema hilo. Ni mtu ambaye nampenda kweli kweli, na yeye anajua na nashukuru ananipenda pia, ananipenda sana. Mpaka kesho hivi yani. Akinisikiliza tu siku ananiambia na kusikiliza Ima. Kama kuna kitu kimeenda vibaya ananiambia hiki hapa, hiki achana nacho. Kama kuna kitu kimeenda vizuri ananiambia hapo hapo, hilo umepiga punch hatari hiyo. Yani hivyo yani ananisikiliza na mimi nikipata nafasi namsikiliza siku ambazo sipo kwenye kazi. So, unajua muda wetu ni mmoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza nilikuwa na ndoto ya kuwa naye. Namba ya Gardner Habash mimi nilikuwa nayo tangu mwaka 2009. Lakini sikuwahi kumpigia hata siku moja.
Ndio uko chuo.
2009 hiyo na namba yake. Sikuwahi kumpigia hata siku moja, lakini nilikuwa na namba yake kwa sababu nampenda na natamani kuwa kama yeye siku moja. Kwa hiyo siku ilivyotokea kwamba eti mimi ndo namwandalia kipindi, kwanza niliona nishafanikiwa. Na
Ndoto zetu sisi.
yes, na nilivyomwambia tu ukweli kwamba mimi niko hivi na kukubali tangu miaka hii na nini, naanza kumsimulia vitu ambavyo yeye pengine kishasahau. Namsimulia kuna kipindi fulani ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ulipitia hivi. Kwa hiyo yeye kidogo kwa anifuatilia. Akanipenda kuanzia hapo. Kwa hiyo tukawa hivyo, ananifundisha hiki hapa, ongeza hiki, toa hiki. Amenijenga sana Gardner. Kwa hiyo ni mtu ambaye nampenda sana na mheshimu sana kwa kweli.
Tushauri sisi watu wa media, pati yetu. Wewe ni mwalimu wetu, tunaweza tukasema hivyo. Unatuambia nini sisi ambao ndo tunakimbilia kwenye huko ambapo nyinyi mpo? Mnatuambia nini? Mnatuelekeza nini? Mnatusihi nini ili mradi tusione mambo magumu bali tuone ni kama changamoto?
Kwa ugumu ambao mimi nimeupitia mpaka kupata kazi, mimi nazungumzia kupata kazi, sijui kama nimefanikiwa, mimi naona sijafanikiwa chochote mpaka kupata kazi hii ninayoifanya sasa hivi. Though anasema Mungu mshukuru kwa kila kitu, asante Mungu nimefanikiwa, nisije nikaishia kusema sijafanikiwa. Nimefanikiwa kwa kiasi fulani, hata kupata tu hii kazi pia na kudumu kwa miaka hii yote ni mafanikio pia. Na nachoweza kusema ni kwamba yani ogopa sana kukata tamaa kwenye maisha. Watatokea watu wengi sana ambao watakutaka kukukatisha tamaa, watu wengi sana ambao watakwambia wewe hauwezi. Yani usichukie, usichukie, kwa sababu watu hao wanakufanya wewe uwe bora zaidi baadaye. Kuna kipindi maisha yanakuwa magumu sana wakati unakimbilia ndoto yako, lakini usije ukahisi kwamba ugumu ule utadumu milele. Ugumu ule una muda tu, utaisha ule, alafu utakuja kuishi maisha mazuri kwa hicho hicho unachokiamini, kwa vile tu ulikuwekea nguvu, hutoamini. Usikate tamaa. Yani kikubwa usikate tamaa, wekeza nguvu na muda, push kwenda mbele, mambo yanaenda kufanikiwa tu.
Okay, tunaambiwa kwamba tusikate tamaa. Si mimi tu, hata wewe ambaye sasa hivi unatazama kupitia Gen X Online TV. Mimi naitwa Chiwaga. Nilikuwa na brother Ima hapa, Emmanuel Kapanga. Kabla hatujasema sisi Instagram na Facebook tunatumia vipi, tumpe nafasi kwa sababu ni wakati wake pia.
Mimi kwenye mitandao ya kijamii yote natumia jina la Ima Kapanga au Kapanga_Ima. Ukitafuta hivyo zitakuja pale social networks zangu zote, naweza tukashare mawili matatu kule.
Okay, mimi naitwa Chiwaga, wengi wananifahamu hivyo. Hii ni Gen X Online TV. Page yetu ya Instagram bado haijakuwa Official zaidi. Unaweza kunicheck kwenye page yangu mimi ya Instagram natumia kama CWGTZ, Facebook pale natumia kama Chiwaga, CWG Chiwaga, utakuwa umetisha sana. Lengo letu kila time kukuletea habari, interview kali kama hizi ambazo zinafanya vizuri hapa ni sehemu yake. Na kuomba tu ndugu yangu, kama hauja subscribe basi subscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata hizi story update na masimulizi mengi kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Sina la ziada, mimi nimemalizia hapa, tunakwambia vile chao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.